Ufumbuzi ya wa viongozi dunia yote nzima kuunga mkono kwa kusaidia wanawake wajane wasiotarajiwa na watoto yatima wasiotarajiwa. Kanisa la Wakristo wa Katoliki kutoa onyo kwa waziri mkuu. Chuki baina ya waziri mkuu na baadhi ya wananchi. Karibu wasikilizaji na watazamaji katika matangazo ya leo. Hii ni Actuality of Heaven Studio na mimi naitwa Tekele Viba. Idadi kubwa ya wanawake katika sondo nne duniani inaendelea kuwa mbaya sana zaidi, huku maisha ya wanawake wajane wasiotarajiwa na watoto yatima wasiotarajiwa pia zinaendelea kuzorota kuwa mbaya kupitiliza. Habari hii iliweza tua katika baraza la ubunge na serikalini, huko waafisa na waandishi wa habari walishio waliposikia habari hii. Basi kwa ufupi tutajua hali halisi lilivyo kwa sasa kutoka kwa mwandishi wa habari Tashma Mwana Urithi nchini Tanzania. Tashma, tuambie hali halisi likoje kwa sasa ya wanawake wajane na wayatima wasiotarajiwa huko Tanzania?
Ndiyo, hali vile inavyoonekana sasa sio nzuri, na hapa sasa hivi kuna wanawake wajane wengi sana wasiotarajiwa na watoto yatima ambao wako kwenye maandamano. Kilio cha wanawake wengi sana na watoto inahuzunisha, kisa cha wanaume kutelekeza wanawake na kuwaachisha watoto, alafu wanakwenda toka nyumbani bila kurudi, na watoto wengine wengi sana zaidi haijulikani walipo wazazi wao wote wawili.
Sasa wale wanawake wajane wasiotarajiwa na watoto yatima wasiotarajiwa wamesema wanaishi kivipi? Maana upo kwenye tukio kabisa.
Baadhi ya wanawake wamesema watoto wao wanakufa njaa, maana hawana cha kuwapatia, na wamesema hali hii ya kutokuwa na mzazi mwingine anayetegemewa inaathiri maisha ya watoto wao kuwa mbaya. Na wale watoto wanaokosa wazazi wote wawili walisema hawana haki sawa ulimwenguni, wanaishi kama wanyama wa porini, wanakufa hovyo, maana hawana pa kulala wala kula na dawa. Hivyo wanaomba usaidizi hali na mali. Huku wanawake wengine wamesema walitoa ujauzito kwa sababu nani atawalea wakizaliwa watoto ikiwa mwanaume hataki kuwa nao kisha cha kuwazalishia watoto.
Sasa serikali wa usalama na wa haki sawa wa binadamu nchini humo anasemaje kuhusu hali hiyo?
Umoja wa Mataifa amesema lazima uchunguzi maalum na uamuzi wa kukomesha hali hii lichukuliwe kwa ufasahadi dhidi ya wanawake hao wajane na wayatima wasiotarajiwa.
Basi waziri mkuu yaani John Pombe Magufuli wa nchi hiyo anasema nini kuhusu hili?
Waziri mkuu yaani John Pombe Magufuli hakufurahishwa na jambo hili hata kidogo. Alisisitiza jambo hili kwenye shule siku kadhaa iliyopita. Alisema ya kuwa hataki kuona watoto wa shule waliopata mimba shuleni kisha wanarudi nyumbani kuzaa kwanza, baadaye kumaliza kuzaa wanarudi tena shuleni. Maana wakirudi tena shuleni wanawashawishi wengine wenzao, huku sasa idadi ya wasichana shuleni kupata mimba inaongezeka kwa kasi kubwa. Hivyo amesema hataki kuona wala kusikia msichana anayepata mimba anarudi tena shuleni, na wale wa vijana wanaowapa wasichana mimba shuleni nao wasisome tena, ila warudi nyumbani na kuwashughulikia warudi wasichana hata yule mtoto atakapozaliwa, na hapo ndipo watakuwa huru kurudi shuleni. Lakini kama hawatafanya hivyo, basi watafunguliwa kesi ya mauaji.
Lakini hajachukua hatua yeyote kuhusu wale watoto yatima ambao wazazi wao hawajapatikana bado.
Kuhusu watoto yatima ambao wazazi wao hawajapatikana bado, amesema atawatafuta wale wazazi hata watakapopatikana. Ambapo hili kauli la Dr. hayati John Pombe Magufuli lilichukiza baadhi ya wananchi nchini humo ambao walizuia kauli ya Magufuli asifanye vinginevyo.
Kwa nini baadhi ya waraia hawataki waziri mkuu asitafute wazazi wa watoto yatima?
Inawezekana kwamba Wale wazazi waliotelekeza watoto wao kisha kuwazaa nje bila mipango, wakaoana na kuolewa kwa wengine huku hawakuambiana wanao watoto wengine nje. Hivyo ile jambo ya kutafuta wazazi wa watoto yatima waliotelekezwa inaleta hofu kubwa.
Tashma, tulisikia eti kanisa ilionya waziri mkuu. Ilikuwa onyo iliyolenga nini?
Tafadhali unaweza rudilia, sijasikia vizuri maana mtandao unasumbua huku.
Tulisikia eti kanisa ilionya waziri mkuu. Ilikuwa onyo iliyolenga nini?
Kweli kanisa ilimwambia waziri mkuu ya kuwa kuna dalili lipo linaonyesha wazazi wengine ni wenzake anaofanya nao kazi serikalini. Hivyo Magufuli aache kuwatafuta, maana anaweza kuhatarisha maisha yake. Sauti kutoka Actuality of Heaven's Door, Tashma Mwana Urithi.
Basi tupo kwenye mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo hapa Actuality of Heaven's Door Studio, na vile nilivyokuambia hapo awali, unaweza jua zaidi kutoka kwetu na vingine vingi kupitia mtandao wetu wa www.actualityofheavensdoor.com kwa Kiswahili au Kilendu. Mimi naitwa Tekele Diba na tuonane tena kesho vile anavyopenda Mungu.